Niwapongeze kwa hakika wote ambao mmeunga mkono Anti-Corruption Voices Foundation kuja kushiriki katika mbio hizi za Sepesha Rushwa Marathon, na msimu huu zikiwa na kauli mbiu mahususi kuacha rushwa ya ngono. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwapongeze sana. Kwanza vijana hawa wakiongozwa na dada yangu Priska pamoja na Eliasa, lakini pia na mratibu wetu Bwana Otieno ambaye ni MC leo, kwa kazi wanayoifanya kama kundi la vijana kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kupinga matendo ya rushwa. Ameongea balozi wetu hapa, kijana wa darasa la 4, unaweza ukaona tija ya kazi inayofanywa na vijana hawa, na yule ni mmoja miongoni mwa vijana wengi ambao wanafikiwa na kupewa elimu hii. Unaweza ukajihoji tu kimya kimya kwamba katika umri aliyokuwa nao katika darasa la 4 ana ile confidence ya kusimama katika podium kama hivi, ya kuongea na halaiki kama hii. Na mimi nafahamu wengi hapo wakifahamu mic waongee hapa watachanganya maneno. Kwa hiyo ile ni mafanikio makubwa sana. Miaka mitatu minne ijayo, miaka 10 ijayo, tutakuwa na mabalozi wa aina ile wengi sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwa na watu wengi wanaoichukia rushwa na wanaoipinga kwa vitendo. Kwa hivyo nawapongeza sana Eliasa na wenzio, na mimi niendelee kuhakikishia mashirikiano, niendelee kuhakikishia ulezi. Tumewapatia ofisi, tunawawezesha kwa vitu mbalimbali ili kusudi kwa kadri ambavyo sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa support, lakini pia kuwaunganisha na wadau wengine ili kusudi mapambano haya dhidi ya rushwa yaendelee kuleta matokeo katika nchi yetu. Na sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau wengine wa mkoa wa Dodoma tutaendelea kutoa msukumo katika mapambano dhidi ya rushwa. Unafahamu sisi tuna program nyingi hapa za kupambana na rushwa. Tuna midahalo ya wanafunzi na wanavyuo, Inter-School Debate Competition on Corruption, ambao pia tumeongeza na dozi. Tunazungumzia pia na ukimwi, tunazungumzia pia mmomonyoko wa maadili, tunazungumzia rushwa, lakini pia tunazungumzia mapambano dhidi ya madawa, matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi kwetu programu hizi za mapambano dhidi ya rushwa ni programu endelevu. Leo ikiwa pia ni siku ya ukimwi, nihitimishe kwa kusema ukiyatafakari yote matatu kwa mara moja, unazungumzia rushwa, unazungumzia ukimwi, alafu tuna kampuni ya mawasiliano ambayo imetudhamini kwenye jambo hili. Sasa mmomonyoko wa maadili utufikirishe wote, maana kuna wakati sasa mmomonyoko umekuwa mkubwa, the fact kwamba mtu umeomba namba yake ya simu akakupatia, maana yake ni jambo limeshakamilika. Yaani ipo hiyo nadharia ya kwamba as long as tumepeana namba ya simu, it's like it is good tume. Nafikiri kuna haja ninyi kama makampuni ya simu na kwenye dhana hii ya vision mpya mliokuja nayo, muone namna ya kutusaidia kupitia platform hiyo mtu ameshika simu yake. Hiyo pia ni sehemu ya uelimishaji, mapambano dhidi ya rushwa, mado dhidi ya ukimwi, na kwa hiyo mmomonyoko wa maadili.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, leo tupo katika viwanja vya shule ya msingi Makole ambapo tumekuja kwa shughuli moja ya Sepesha Rushwa Marathon ambayo inaandaliwa na taasisi ya Anti-Corruption Voice Foundation kwa lengo la kuhamasisha wananchi wote kutoka kujihusisha na masuala ya rushwa, ambapo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri pamoja na mkuu wa wilaya ya Kongwa Mayeka Simeon Mayeka. Nikiripoti kutoka viwanja vya shule ya msingi Makole, mimi ni Coleta Charles wa Dodoma City TV.